Hey guys, mambo vipi? Natumaini mko poa na mnaendelea vizuri, na ningependa kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri. Mishono yote inayotoka utaweza kujionea katika channel yetu hii ya Precious Tifa Fashion and Design. Na leo jamani, katika channel yetu nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono ya watoto. Kama mtoto wako unampenda, basi nina imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya watoto, mishono gani ya mtoto wako unaweza kumvalisha na akapendeza sana. Nina imani kwamba watoto tunawapenda na watoto pia wanahitaji kuvaa na kupendeza. Hivyo basi hii si video ya kuipita, basi ni video ya kuiangalia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea, na utaenjoy sana kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho, kwa sababu utajua ni aina gani ya mshono ambao unaweza kumvalisha mtoto wako na akapendeza sana. Unachotakiwa mpendwa wangu, kabla haujaendelea mbele, kama hauja subscribe channel yetu, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yako mkono wako wa kulia ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload video, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Na kama tayari umesha subscribe, basi ningependa kusema shukrani sana kwa kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, na endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Mishono yetu ambayo tuna upload ni mishono ambayo inatoka kila siku, kwa hiyo hatunaga mbambamba wala hatunaga kazi mbovu, bali tunakuletea wewe vitu vizuri, vitu ambavyo ukiviangalia una enjoy sana, na pia utaweza kujifunza ni aina gani ya mishono ambayo unaweza kuivaa kwa wakati gani na ukapendeza, ama aina gani ya mshono ambao unaweza kumvalisha mtoto wako kwa wakati gani na akapendeza. Kuna mishono ya beach, kuna mishono ya kutoka out na mtoto wako akapendeza sana. Basi nina imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujifunza aina gani ya mishono ambayo unaweza kumvalisha mtoto wako na akapendeza sana. Kama tayari umesha subscribe, ningependa kusema kabla haujaendelea mbele, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita hapo, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu wapendwa wangu, bila like zenu wapendwa wangu, mtanipa mimi changamoto kwa sababu sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Comment zenu ni muhimu sana, like zenu ni muhimu sana. Hivyo basi unaweza kuputupia kimoto ama kikopa, ama unaweza kuandika chochote, dada nimeupenda chochote kile, ili niweze kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023. Mishono ya watoto ni mingi sana. Hivyo leo nimeweza kuandalieni mishono mizuri sana ambayo mtu ukimvalisha mtoto wako atapendeza sana. Hivyo basi mishono kama aina kama hiyo ambayo ukichanganyia na kitenge ni mishono mizuri. Kuna mshono kama huo ambao ni wa kitenge na nyeusi, ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kama huo ambao uko full, ukimvalisha mtoto wako kichupi na gauni lake anapendeza sana, na pia unaweza kutokea mahali kokote na mtoto wako na akapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo ambao ni mzuri, ambao unaweza kutokea outing, unaweza kumvalisha mtoto wako akaenda beach na akapendeza sana, ama outing yoyote na akapendeza sana. Hivyo basi mpendwa wangu, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya mishono hiyo inayopita hapo, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kutambua ama kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina nyingi ya mishono ya watoto na ni mishono ni mizuri sana, mishono simple sana. Kama aina ya mshono kama huo ni mshono mzuri na unapendeza sana, na unaweza kumvalisha mtoto wako kutokea mahali kokote na akapendeza sana. Mshono kama wa kitenge kama huo ukiuchanganyia na kitambaa plain, kwa wale ambao wanapenda kuvalisha watoto wao swaga, jamani swaga ndo kama hiyo, ambayo akivaa kipensi chake chini na shati yake juu anapendeza sana. Vigauni simple ndo kama hivyo jamani, na raba, mtoto anapendeza sana akivaa Aina ya mshono kama huo ni mshono mzuri na ni simple sana. Kuna aina ya mshono kama huo, mtoto akivaa na raba chini anapendeza sana na unaweza kutokea naye mahali kokote. Mkono kwa mshono kwa chia mkono mmoja kama huo ni mzuri na mtoto anapendeza sana akivaa aina ya mshono kama huo. Kuna mshono simple kama huo, anaweza kutokea na marafiki zake, anaenda kuona kwenye birthday na akapendeza sana mtoto wako. Na kama kweli unampenda mtoto wako, basi na imani ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho utaweza kujifunza ni aina gani ya mishono ambayo unaweza kumvalisha mtoto wako na akapendeza sana. Aina ya kapo ndo kama hiyo, ukivaa kitenge pamoja wewe na pamoja na mtoto wako mnapendeza sana na mnaweza kutokea mahali kokote kule. Kuna aina ya mshono kama huo, akivalia na raba anapendeza sana. Mishono ipo mingi sana, kwa hiyo leo nimeweza kukuandalia mishono mizuri na mishono ambayo ukimvalisha mtoto wako anapendeza sana. Aina ya kikoti ndo kama hiyo ambayo tunaiona, ni mishono mizuri na inapendeza. Sketi jamani na blouse yake kwa juu kama hiyo ni nzuri na inapendeza sana. Jamani, leo nimeweza kuandalieni kitu kizuri sana. Mimi mwenyewe hapa naangalia, lakini natamani mwanangu avae mshono kama aina kama hiyo. Jamani, ni mishono ni mizuri na inapendeza sana. Mshono kama huo jamani, wa kuachia mabega ni mshono mzuri na unapendeza sana ukimvalisha mtoto wako. Aina ya mshono kama huo, mshono mzuri wa kujimwaga ndo kama hiyo jamani, mishono ni mizuri na inapendeza. Hivyo basi mpendwa wangu, kama kuna mshono wowote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila like zenu, bila comment zenu, mimi sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kama kuna mshono wowote jamani umeupendwa, naomba usisahau kuweka like, comment ama share. Unaweza kuweka moto, unaweza kuweka kopa, unaweza kuandika dada nimeupenda, dada ni mzuri, nitajua tu ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kuna aina ya mishono kama hiyo, ni mishono mizuri ambayo inapendeza. Kama huo ni mshono wa pensi pamoja na shati yake ya juu, ni mzuri sana na unapendeza sana. Aina ya gauni kama hilo, gauni simple ambayo unaweza kumvalisha mtoto wako na akapendeza sana. Aina ya mshono kama huo ni mshono mzuri na unapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono jamani, mishono ni mizuri na ni ya watoto, ni mishono mizuri na watoto, nina imani watoto tunawapenda na tunapenda watoto wetu wavae na wapendeze sana. Hivyo leo nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono ya watoto. Mshono kama huo ni mshono mzuri wa kitenge ambao mtoto wako unaweza kumvalisha na akapendeza sana. Ama aina mshono kama huo ukiweka ua pembeni ni mshono mzuri na unapendeza sana. Mishono jamani ndo kama hiyo, ni mishono mizuri na inapendeza sana. Wow, huo ni mshono mzuri sana jamani na unapendeza. Tunaona kama hivyo nguo yake kijani ameweka na blue kwa chini, amependeza sana. Kuna mshono kama huo ni mzuri na unapendeza sana. Kuna aina mshono kama huo wa mtoto ambao anaweza kuvaa na akapendeza sana katika vazi hilo. Kuna aina ya vazi kama hilo ukichanganyia wavu pamoja na kitenge kumwekea ua lake kwa juu, anapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo jamani. Hilo vazi ni zuri na linapendeza sana. Ukimvalisha mtoto wako aina ya vazi kama hilo anapendeza na anakuwa amependeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu 2023, ni mishono ya watoto na ni mishono mizuri sana. Hivyo basi mpendwa wangu, ningependa kusema asante kwa kunisikiliza na endelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design, na nikutakie siku njema.